Kucha unaamka haujiulizi kwa sababu haina maana na haina maana, maana hakuna jibu hata ukiwaza bro, umefumbwa na utasoma namba zaidi ya chama la wana waliofulia baada ya bata, naona mbali zaidi ya mwisho wa jicho lako la tatu. Kitu kidogo sifahamu waniwaziacho. Sijuti kuzaliwa na wazazi duniani, najutia uzaliwa wa kwenye ulimwengu wa kizazi cha nyoka zisizo na haya ya kuidanganya nafsi yangu, mega pirika tankipotee bakie habari duniani. Nilikutana na mambo ambayo nisingekwepo, nisingekutana nayo kamwe, mfano kufa, ambao ndio njia ya kuijua pepo au jehanamu inayotusubiria zaidi ya kesho. Duniani ndiko waliko wanafiki, wapambe wa mambo yasiyo na uthibitisho, wanaafiki, waganga wa mitishamba, wachawi, pia wachungaji, mashehe na makuhani wa kutuaminisha kwamba kuna Mungu na ndo muumba wa vilivyomo ndani ya dunia ilitumbavyo sisi ndio vidogo. Kwa maana ya mwisho mawazo ya juu ya tusemjua yaweza kuwa ndo mwanzo wa mwisho mawazo usemfahamu. Dunia na mambo, ila kuna mambo yapo duniani, hakuna jipya, la kuna mapya yaliyopita zamani. Ujinga ni hali ya kuiaga dunia kwa kujinyonga au kunywa sumu kwa kisa cha anayebaki ukiondoka. Usidharau miguu ya kuku mzee, ndio mboga, usimdharau mjuaye wala ambaye hujawahi muona. Hii dunia ni zaidi ya chuo ulichosomea mjomba, usidharau point hata kama Simaya hajui kusoma. Haijalishi utanisikiza nikiwa hai au nimekufa, wanukuu nikisemacho kuhusu hii dunia ni kubwa, ina mwanzo na mwisho usiojulikana bro, kwa maana kamingi tumefungwa. Dunia ina madaraja tofauti tofauti, mjuba kasheshe, utambuzi wa lipi sahihi, lipi la kuvunja, sio mbaya la walimwengu waliomo ndio wabaya. Sio rahisi mnyama kuwa mtu, ila mtu kuwa mnyama. Nipo vile vile jo, watu ndio waliopoteza mwelekeo wa uhalisia wa zama na uwa leo. Ukiishi bila kujitambua utaipata rwana shida, la ukijitambua zaidi utateseka kisa ujinga. Ili uweze kutengeneza amani na yako, hakuna mbinu bora kama kumkuta we rafiki yako. Kaa macho, elimu ndio silaha yenye nguvu, yenye uwezo.